FahamuKenyaTV, elevating talent to the next level.
One on one with Sabede.
Welcome viewers on FahamuKenyaTV. Today we are privileged to have a very vibrant and dynamic upcoming artist in the industry of gospel music in Kenya. He has a very inspiring story to tell us. Without wasting time, let's listen on what he has for us. Tell us who you are.
Sawa sawa. So mi kwa majina naitwa David Wilson Diang'ui. Hiyo ni kwa jina ya kitambulisho. My stage name, I go by the name DBOC. Ama you can call me The Boss. The Boss Music, that's my stage name. And yeah, I'm an artist, a gospel hip hop artist based here in Mombasa. And I think, yeah, that's me.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Na, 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 na. Whoa. Yeah. It's the boss music. Na, na, na.
It's the Boss Music.
Boss music. Baptist chosen. Yeah, yeah.
Ati, ati, ati. Na kama na Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, sante kwa kunipa mimi kila kitu.
What does the boss mean? It means you when boss mkubwa, eh?
Okay. Yeah, so the boss, each letters, it has its own meaning. So DBOC, D, it means de. Instead of de, ndio nikaeka D, so it sounds de. B, it stands for boy, and O, off, and C for Christ. So it's the boy of Christ.
Yeah, nice.
Yes.
Okay, great. That's very nice.
Mm.
Tell us your journey in life.
My journey in life, it has been difficult, hard. I've been through a lot of stuffs. Once I remember before nifike hapa, I was a street boy. Naweza sema I was a street boy. Back in 1998, that's when I joined the street families because of shida za home and all that. Because I remember at home tulikuwa tuna kitu yoyote. So I used to run to go to the street and kuanza kuombaomba, nikaanza kuvuta glue, nikaanza kuvuta bangi, let's say nikaingilia madawa. So since 1998 to 2001 nilishikwa. So I went to Juvenile. Then from Juvenile nikaachiliwa. Kuachiliwa then nikaregelea tu mambo yangu hivyo hivyo. Nikaanza nakumbuka kuna jamaa wa kutoka Grandsons of Abraham. He took me, akanipeleka shule, nikasoma. Then after that nikakimbia tena sababu ya utundu juu nilikuwa nishaingia street, so ujanja ishaniingililia tayari.
Okay.
Yeah, so nikakuwa mjanja zaidi, nikaanza mambo na wizi, nikaanza kupiga wasee, nikaanza kuingia hizi bad gangs, nikaanza kuhunt wasee na mapanga. Then nikaamua tu kuchange. Nikachange for some times, but sasa unajua ile bado ile tamaa ya kushika doo mingi na kufanya all those stuffs, ilikuwa bado iko ndani yangu. Yeah, so I decided to go back there again.
On the streets.
Now on the street again. So hivyo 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 huku na nilikuwa na chapa gang, nasoma ili kuficha white yangu, ushaona. Nasoma naingia gang, nasoma naingia gang. So mpaka there's a time nilichukuliwa, there's a home. It's not a orphanage, it's not a center, it's not a, it's a family ambayo ilikuwa inaitwa Rafa House family. So nakumbuka this lady came to me. She's from US.
Okay.
So she took me in, And I went to a Bible college, nikasoma for 2 years. Hiyo that I remember, hiyo ilikuwa ni 2014. 2014 up to 2017. So nikamaliza, nikarejea tena mtaa. Okay, let's say before all that I had this passion of music ilikuwa ndani yangu.
Okay.
Yes. So nilikuwa naimbaga tu, not professionally, ile tu ya mtaa, kujibamba tu. But wakati nilienda sasa Bible school, it was in Isiolo. Yes. So I started my professional career hiyo ya music in Isiolo.
Okay.
Yes. So Isiolo ndo place nilianza sasa ile tuseme moto sasa.
Okay.
Ya huko ndo mahali jina yangu ilianza ku grow. Nikaanza ku grow also kimusic. Nikaanza ku grow tuseme tu growing, eh? Yes. So and yeah.
So in Isiolo ndio life yako iliturn.
Yeah, so tuseme Isiolo ndo mahali life yangu ili turn totally 100%.
Okay.
Yes.
Hata hiyo hamu ya kwenda street ikaisha.
Kabisa iliisha.
Okay. Na I'm sure uli struggle sana na hiyo challenge ya street, eh?
Sana.
Hiyo pressure kutoka kwa unaona, what do I do?
Yeah.
Am I sure of what I'm doing? Unaonaje hilo wazo wakati ulikuwa una turn hiyo, from the old life to the new life?
It was hard. It was hard for me. It was hard for me because ukiangalia in the street ni life yenye nimezoea. And so now we are coming to this new life. You know, changing from this place to another place, it's very hard to cope up with the new place.
Yes.
So ilikuwa challenge kubwa sana kwangu because hizo mawazo zilikuwa zinanikujia, like tuseme tu ni kama devil alikuwa na sound kwa brain yangu.
Okay.
Mbona umeacha life poa, pesa sijui nini, mambo mengi, raha and all those temptations.
Temptation.
Ushaona sasa. So I was like, I said, God, I really need to change, but hizi vitu nini zinazidi kunifata. And nilikuwa nayo tamaa bado. But kwa sababu niliamua, it is something that I decided kwa roho yangu, sikusikia ati vile akili yangu ilikuwa inaniongelesha, because sometimes mi husema ukisikia mavitu zinakuongelesha inaweza kuwa wrong, but I followed my heart.
Mara. Okay.
Yes. Nilifuata roho yangu, sikufuata mawazo yangu, because sometimes mawazo huwa ziko wrong, but if you follow what you really like, then uta change, and that's how I changed my life.
Okay. Okay. You mentioned about Rapha House.
Yes.
Rapha House is what? Maybe you can tell the viewers.
Okay, Rapha House, it's a place where the street boys are taken, wanapelekwa shule, let's say wanapatiwa shelter, wanapatiwa everything they need. And naweza sema it's not a center, it's not an orphanage, it's a family house. You see, it's a family house so that wase wasikuwe na perspective ati center pale wase wanasaidiwa sijui nini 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 nini, wanakuwa na akili ingine nasema, wale jamaa si wanasaidiwa tu, hakuna kitu ambayo nini, like hakuna kitu yenye wanaweza fanya.
Ile mwanzo ni kwamba ile
Ushaona? So kuna ka respect fulani kanashuka chini. But we called it a family because it's a family home where the street kids and the street, the boys, they meet, they share, they eat together. Yani wanafanya vitu nyingi pamoja.
Okay.
You see. And wenye wako na ideas wana share kwa wengine vile tunalelewa. It's not like a center, it's not like an orphanage, it's a family house.
Okay. Family.
Yes.
Ah, very nice. So actually, Rapha House played a big part in your life.
Very big part.
Okay.
Yes.
Ah, that's great. So tell us a bit of your journey in Bible study. I'm sure vile walikupeleka shule, What skills were impacted on you, how they have helped you in life, so that kuna mtu mahali akiwatch hii interview atasema nataka kuwa kama Yes.
Kabisa. Yeah, so Bible school naweza sema ili play a very big part in my life, because I remember before I go to Bible school, nilienda a 1 week mission trip. So that's where I got called, I mali nilipata hii call ya God.
Okay.
Yes, 'cause ukiangalia Isiolo, you know, it's a Islamic town. Ni yani the big population pale ni Islamic, you see. So tulienda mission huko. It was difficult for me to speak to the Muslims and talk about Jesus and you know all that. Ilikuwa hard, but wakati I remember tulikuwa kwa a worship night, then I just heard a voice kwamba I need to change. This is a place where inafaa nikuwe, you see. Like hizo masauti zilikuwa zinanikujia sana, like this is the place where you belong, you see.
Okay. Okay.
And yeah, nikafata the director of that school akaniombea, he confirmed it. And so hapo ndio mahali nilipata sasa hiyo courage ya kutaka kwenda Bible college. Yes.
Okay. Tell us a bit of your journey in music. Ulianza kuimba lini? And hata uambie viewers some of the songs umeimba.
So my journey in music imekuwa pia ngumu. Muziki nilianza kitambo sana when I was very young boy, at around 7 years.
Yes. Okay.
And so nilianza kuimba tu mtaani hivi hivi, wasee wakinidharau. Nakumbuka nilikuwa nikienda mashow wakati huo sija record any song, sijui hata vile studio inakaa, sijawahi ingia studio, sijawahi fanya nini, like ilikuwa napata tu beat, nikipata mahali kama kuna Safaricom maybe wako na promotion those days.
Yes.
Nilikuwa naenda naomba nafasi, naimba. Mi napenda kurap by the way.
Okay.
Yeah, since I started this music sijawahi imba ati ile kusing, zangu tu ni marap peke yake. Mi ni rapper.
Oh, so gospel rap.
Yes.
Oh, good.
Yeah, so nilikuwa naomba chance, napatiwa chance, naimba mbele ya wasee. Like nilikuwa na courage since nianze, sijawahi kuwa shy ati kuimba mbele ya watu, freestyle and all that. Yes. Nimekuwa nikichekelewa sana, nimekuwa nikitukanwa sana. Hata there's a time, kuna time nilikuja nikatengwa juu ya mziki, ati huyu msee sasa anaimba nini, hajui kuimba. Sasa wasee wanakutenga tu hivyo, wasema ah, huyu jamaa hana maana, ni kutuaibisha tu, anatuaibisha.
Yeah.
Yes. And my first song wakati nilitengeneza ilikuwa tu ni kwa studio ya msee. That was my first time kuingia studio, but studio yenyewe tuseme ilikuwa tu hivi hivi.
Okay.
Yes, nilitoa 3K. That was my first recording song that I did with that guy. Ilikuwa inaitwa, I can't remember the name. So nikaanza kuisambaza kwa wasee, but haikuwa na good quality. Yes. Alafu pia kulikuwa na group moja ilikuwa inajiita Gospel Brothers, walikuwa hapa Mshomoroni.
Okay.
Yes. Nakumbuka niliomba chance ni wa join, but wakasema inafaa nikae ama inafaa ni train for 5 years ndo nikuje ni wajoin. Unajua iliniuma sana, iliniuma sana. I was like, yani hawa wasee wanaona ni mimi ni kama siwezi fanya kitu kwa mziki.
Na ni my brothers kwa Gospel brothers.
Na, yeah, na ni my brothers, Gospel Brothers, you see. Wakaniambia you will need to go and train for 5 years alafu ndio ukuje utujoin. So nilikuwa nataka kuwa prove wrong kwamba those 5 years zenye nimesema ni train nitakuja niwapite. And I did. You see, and I did.
I'm sure right now wakikuona wanaangalia chini na kuangalia kando.
Kabisa.
Kabisa.
So wewe umekuwa ile cornerstone iliwekwa kando, eh?
Kabisa, ndio mimi sasa.
Alright.
Yeah.
Na sasa hii music tangu uanze kufanya, is it the only thing you do for your livelihood ama kuna kitu ingine pia unafanya ikukimu kimaisha kwa mfano?
Yeah, si mziki pekee yake yenye nafanya juu na sahii I have a record label, so hiyo pia inaniingizia do naweza sema. Apart from record label na mimi kufanya mziki, because unajua there's a different a studio and me personally, you see. So apart from all those two, mi nafanya kwa restaurant.
Okay.
Yes.
So inabidi katika hizi times mtu amanuve hapa na pale.
Kabisa. Unajua usijiangalie tu ati kwa sababu ya title ati wewe ni CEO ama wewe sijui ni nani, ukifanya hii wasee watakuchukulia sijui vipi. Unajua as long as pesa inapatikana, Usiangalie mawazo ya ama usisikie mawazo ya wasee wengine vile wataku
Wanasema watakudiscourage bure.
yeah, kabisa. So just do what you love. Kama unaona ni kitu yenye inakubenefit, just do it.
Okay. Na mi nataka leo encourage mtu. There are so many people out here who wamekuwa wakitaka kufanya kitu but they have been discouraged just vile wewe ulikuwa discouraged. Maybe waliambiwa wewe huwezi, sauti yako ni mbaya. I would like you to speak to somebody and encourage somebody today because unajua talent inatoka kwa Mungu. So encourage mtu na umwambie asisikize mambo ya watu but asikize sauti ya Mungu because hiyo talent yake labda itamtoa hapa imweke kwingine. So Thank you.
Kabisa. Yeah, so ningependa kuongea na wewe msee mwenye unaangalia hii vida sahii. Iwe we ni artist, iwe we ni entrepreneur, iwe we ni mtu, yani sitaki kujua unafanya kitu gani, but whatever that you're doing, keep doing it, because naweza sema generation ya sahii wasee ni different. Kuna wasee wenye hawaoni mazuri yenye unafanya na kuna wasee wenye wanaona mazuri yenye unafanya. So kama una feel like watu wanakudiscourage, achana na wao, hiyo ni life yao, fuata life yako, eh? Kama unajua hii kitu yenye unafanya itakubenefit, then usisikize hizo masauti zao. Just listen to your heart and follow your heart. Nafanya kitu yenye unapenda juu I believe that kila msee ako na purpose kwa hii dunia, na kama unajua purpose yako ni yenye unafanya, ama kama unajua purpose yako ni hii, just do it and continue until you make it. Mi nasemaga push, pray until something happen.
Wow.
Kabisa.
Na in terms of performance, ushawahi perform wapi on a bigger stage ama plan zako za future una plan nini?
Wa, mi naweza sema performing, nimeperform places mob sana. Nimeperform na big artists kama kina Eko Dydda, kama kina Willy Paul, kama kina Bahati. Ni wasee wenye nimeshare nao table moja, ni wasee wenye tumekula meza moja, ni wasee wenye tumeshare room moja. So yeah, from the street to kabisa.
From the streets to grace. Wow, great.
Yeah.
Ehe.
So nasema nimeperform places mob sana, nimemeet na wasee wakubwa hata kunishinda mimi. Nimewin ma awards, but si mob sana juu I'm still an upcoming artist. So naweza sema tu ile level yenye niko, nimeona mengi sana, mengi mazuri sana nimeyaona juu ya ile uvumilivu yenye nimekuwa nayo kwenye industry.
Umeona mengi. Okay. Okay. Na plan zako za future una plan na kutoa album, kutoa nini, EP?
Yes, niko na album kibao sana ambazo ziko jikoni, zimewekwa tu, so zinangojea the right time, because you know God's time is the best.
The right time, yeah.
Yeah.
It's the best time.
Yeah, so nangoja tu time yake ifike, then I release them. But currently I have a new song And the good news is hiyo song imekuwa imerankiwa top 3.
Wow.
Yes.
Ulitoa lini?
Nilitoa wa February tarehe 7.
Oh, February. Okay.
Yes.
Na saa hizi iko top 3.
Na sahii iko top 3 Kenya mzima.
Wow.
Yes, ya kwanza inafuatilizwa na Eko Dydda, alafu na msee mwingine, then mine.
Wow.
Yes, and that's mafans wangu mazee, asanteni kwa kusupport The Boss. Nawapenda sana na endeleeni kusupport The Boss, au sio? Because good things are coming.
Wow.
Yes.
Hebu ambie The Boss tena hiyo jina yako. The Boy of Boy of Christ.
The Boy of Christ. Yes, so ina sound The Boss.
The Boss.
Yes.
Oh, that's marvelous. Any last comments, views you want to give us?
Yes, mazee nataka ni shukuru and Fahamu. Yes, thank you for this interview. I really appreciate for your work to support my artist, and God akubless tu sana. Uendelee na hiyo hiyo spirit ya kuinua artist kama sisi. Yeah, na ningependa kubonga na wewe pia mwenye uko pale hapo hivyo nje, unaweza ingia kwa YouTube channel yangu, search to The Boss Music Empire, subscribe, like my new song tayari imekuwa released, a video inaitwa Glory Be to Jesus. Yeah, hiyo ndio imekuwa ranked top 3. Yes.
Okay. So apart from YouTube, watu wanaweza kupata wapi tena?
Facebook, Twitter, let's say social media zote nipate tu kama DBOC Music Empire ama The Boss Music Empire. Yes.
Yeah. Thank you very much, The Boss.
Asante.
Nani alisema a gospel artist hawana swag? The Boss hapa is leading the way. Top 3 from the streets to grace, and na anaendelea kuwa top, top, top kabisa. His story is quite inspiring. He has been speaking to us, and especially those artists who are upcoming and they feel like they want to give up on their talent. And I encourage, anawaambia keep going, keep going, because huwezi jua mahali utafika. Thank you very much, The Boss, for the interview.
Thank you.
Tunashukuru sana, na pia you succeed. Tunakuombea tu ufaulu.
Asante sana.
Faulu na usaidie wengine, wengine wakiona hivyo you inspire them, na pia you walk along with them.
Yeah.
Washikilie mkono.
Kabisa.
Thank you.
Sasa nashukuru. Poa.